Shika malizia na hii hapa.
Vuta, mbona unaogopa wewe?
Nishapiga. Mapigo ya maana yanaenda kasi, nigee na hiyo.
We mapepe kweli. Hii ndo nzuri kwa na hivyo una stress zako za mademu. Ah, ukivuta hii unakuwa ile, unaona kama uko Jamaika. Unakuwa mshamba mshamba shauri yako. Piga vitu vizuri kama hivi. Unaona? Ushaanza mapepe sasa hapa.
Nikwambie kitu. Leo niko kwenye siku zangu.
Nini? Ah, mshikaji ushaanza kudata. Mwanaume toka lini akaingia kwenye siku zake?
Shika.
Bwana, kwenye siku zako?
Mimi nawahi kujifungua.
Eh eh.
Uchungu.
Ume. Ukashaanza kudata, ngoja niondoke bibi simu.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Biola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Madole mchawi huyo, mchawi huyo, mchawi. Madole mchawi huyo, mchawi huyo, mchawi. Anawanga mchana, anarudi kinyume nyume, kinyume nyume. Madole mchawi huyo, mchawi huyo, mchawi. Madole mchawi huyo, mchawi huyo, mchawi. Anawanga mchana, anarudi kinyume nyume, kinyume nyume.
Kistop. Mbwa mwitu kasolo mkia.
Hivyo hivyo.
Unapita Pugu nzima, Madole mchawi huyo, mchawi huyo, mchawi. Uchawi alinipa mamako.
Mimi sio hapo, mimi nakutupa.
Wewe ndio maana umerogwa na mamako, umewekwa ndondocha.
Wewe bibi hapo, wewe mchawi, unawanga mchana.
Chunga sana.
Hivyo hivyo.
We maluni, huna akili, huna space. Zimehama.
Hivyo bi mkubwa, mama mtu mzima ambaye uliokosa haya. Hivyo una nia gani na hawa wasanii hapa ndani? Kwa sababu kila kukicha kaza kumtongoza huyu na mtongoza huyu na mtongoza. Lengo lako tu utuharibie malengo yetu, si ndio hivyo? Kama ulivyofanya kwangu na umefanikiwa. Hivi mtu anatoka kwake anakuja hapa kufanya sanaa. Na hayo malengo yako wewe hayo ya kufanya kila mtu uona mpotoshe sio mzuri. Wewe ni mtu mzima hapo ulipo. Kaa hebu tulia. Hivi hamna wazee wenzako kwa mtaani?
Umo kote alikotoka kwa waona vijana wenzao, si waliwaona? Acha kuniharibia, wacha tule vyetu. Wewe ulishindwa. Kuharibia ndoto za nini? Wakati mwenyewe umejiharibia mwenyewe. Mimi nalipa. Umena zuri. Najidai. Sio kama nawafuata wenyewe au nawafuata wale wavulana, wananifuata mimi kama ulionifuata wewe mimi. Na wenzao wananifuata vile vile. Acha kuniharibia, wacha tule vyetu.
Wewe unacholipa kitu gani?
Upo?
Zaidi ya kuwapa watu maradhi tu na kuwafifia ndoto zao.
We maruni, huna space kichwani, wacha tule vyetu. Upo? We umejiharibia mwenyewe kwa ujinga wako wa kupalama. Kwani nilikutuma uje? Wewe mwenyewe ulijiplaodi, ukaja ukanitongoza, nikatembea na wewe. Kwani kuna shida gani?
Usinikumbushe, unaniumiza. Na hiyo tabia yako iwe mwanzo na mwisho.
Nisikukumbushe kivipi?
Mwanga mkubwa wewe.
Mwanga nimemloga mamako, nimemloga shangazi yako. Maluni wewe. Umeingia mitini. Sha! Upo?
Kambi mara urudi, una tatizo gani kijana?
Wewe anakuhusu nini?
Hakuhusu hivi.
Wewe anakuhusu nini? Mimi niondoke nirudi, wewe nakuhusu nini?
Mara uende, mara urudi.
No.
Eti lo.
Mwanamke fisadi wewe, mwanamke hayawani wewe, mtazame sura yake ilivyoporomoka kama marehemu. Hivyo unatafuta mabwana eh? Yaani wewe toka uweze kutembea na vitoto vidogo basi kila mtu unaona saizi yako eh? Sasa wewe sikiliza nikwambie. Yaani wewe mpaka siku yako ya kufa wewe sehemu zako zote wewe zimeshaharibika wewe.
We!
Tena koma, tena koma.
Sura kama hii ya kiama.
Shika dabu yako.
We, shika ukomae.
Mtizame msura wake ule kama kinyago cha mpapule mbwa wewe.
Mbavu. Afadhali kinyago cha mpapule kuliko la neema.
Tena koma.
Koma ukomae.
Mshenzi wewe. Punda wa pundaka fadhilaka mwana.
Sura bibi yako.
Hivyo mzee wewe, hivyo una akili gani? Humu ndani kila mtu anakumharibu sasa hivi, au sio?
Na kiharibu kivipi?
Umharibu kivipi? Eh? Mimi umekuja umenilagai, sasa hivi nimehangaika na 20 vyako, sasa hivi nimeenda kupima inaonekana ugonjwa. Wewe ndio sababu. Na wengine tena walagai unataka wape malazi, au sio? Hapa tumekuja kushuti, hii ni kambi. Nyinyi mnaharibu wasanii.
Wewe sikiliza, usinichenchie wala usinipe akili mbovu. Umenielewa vizuri? Wewe roho inakuuma kwa kusudi huyo mtoto kumpa milioni 10 nimpe, au sio? Sasa wewe una mambo yako si haina maana yoyote. Kwa sababu wewe nimetembea na wewe, halafu tena unaona miongo.
Sasa kwa hiyo sitaki tabia iende kwa wengine, ni kama imeishia niishie kwangu tu, hiyo tabia uiache.
Wewe kama ukimwi umeupata kwingine, na kama nikipima nao nitakuchinja. Kinaga naga, kiuso uso, unaniangalia vizuri.
Kweli nimeamini wajinga wanazeeka. Sasa hiyo tabia hiyo iwe mwanzo na mwisho kuwalagaa watoto wa watu wamekuja kwenye sanaa, wewe unawaharibia maisha yao.
Wakati ulikuwa na mimi kitandani, unafunikwa blanketi, mbona kuita
Kwenda huko wewe ndani ndani.
kwenda huko, pumbavu. Umeuchota. Hey! Umenasa kwenye tundu bovu. Upo nyani mkubwa kasoro mkia.
Mado, kuna kitu ndani kinaendelea. Jana wakati natoka ndani nafika mlangoni tu pale namuona bibi yupo na ungo. Yaani ni dhahiri alikuwa anawanga. Nikasema yaani nikaweka vitu vingi mle kwenye ungo, alafu mimi nikaruka. Wakati naruka tu akaniambia, "Na wewe kitakulamba."
Ah.
Hey!
Awe.
Mado, naogopa.
Sasa hapo kuna kitu napata. Sasa hivi picha yanijia. Kwa sababu haiwezekani kila msanii anayekuja humu ndani anamtongoza na mkubali.
Hey.
Kumbe si kwa uwezo wake, ni witch yule.
Ni mchawi kwa sababu yule bi mkubwa ukimwangalia tu, yaani analika la Hidaya Chitanda.
Niweza kwenye ukimwi, tula kwenye uchawi hawezi kunipata.
Wewe mjomba unaonekana unayaweza.
Hamna, mimi siwezi. Ila namtegemea aliyo juu.
Analika la Hidaya Chitanda na watu bado wanamfakamia.
Wewe ni mnafiki. Wewe sura ya mimi na wewe? Eh? Na wewe huyu anakuongelea maneno machafu na wewe unamsikiliza. Oh, nimeunga huo, nimeuka ungo, basi utakwenda kulima bala. Utakwenda kulima bala. Geuka huko, masikio kama mbawala. Unatoa siri. Sasa hapo umeshanikoroga na umeshanikoroga kwenye ndonya yangu. Hapo mambo juu. Sasa hivi kitawaka kitanuka. Hebu nipishege nawe nipite. Wewe.
Acha.
Haya Sasa hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.